Naam, swali lingine linasema kumweka mfanyakazi sio Muislamu wa kumshughulikia mgonjwa inafaa? Na kama inafaa, je, kumtilisha udhu wa sala pia inafaa? Na kumfulia nguo zake na kumshughulikia kwa kila kitu, je, inafaa? Jawabu ni kwamba huyu ambaye kwamba si Muislamu ama atakuwa ni katika ahli kitab, yani atakuwa Mkristo au Myahudi, au itakuwa ni katika watu wa dini nyingine. Ikiwa ni Mkristo au Myahudi, taban khilafu ipo. Khilafu ipo kwamba je, hawa ni najisi au samahani, yani ikiwa ni Mkristo Myahudi inakuwa hakuna mushkila, atamshughulikia, atamfulia nguo, lakini sio kumtilisha udhu. Kumtilisha udhu la, hili haiwezekani. Hili ni masulia katika masala ya ibada zetu, hatuwezi wao kufanya kuingia kuachia wao wakafanya wao. Kwa hivyo atatia mtu mwingine pale ambaye kwamba sio katika wao, atamtilisha udhu, so wao yeye atatilisha udhu, atakujua udhu anayojua. Kwa hivyo atatilisha Muislamu udhu, lakini mambo mengine kumfulia nguo, ikiwa ni Mkristo au ni Myahudi, kumfulia nguo, kumpelekea chakula, kumpikia, mambo mengine yote atamfanyia. Si masala yale katika ibada. Katika ibada la, watafanya wenyewe Waislamu. Lakini ikiwa si kabisa, ikiwa ni mtu mwingine kama Muhindu nani nani, hawa kuna khilafu. Je, ni najisi hakika wenyewe au si najisi? Yani kuna aya inayosema kwamba innamal mushrikuna najasun, kwamba washirikina, hakika washirikina ni najisi. Kwa hivyo wanavyuoni wanakhtalifiana, je, najisi hii ni maanawi au ni hisi? Najisi hii ni spiritual au ni physical? Kwa maana kwamba ni najisi kweli kweli mwili wake au najisi kiroho tu, yani itikadi zake. Maulama wengi wa kiibadhi wameipeleka aya hii katika dhahiri yake kwamba ni najisi hasa kabisa, labda pengine amechukulia ile kwamba fala yaqrabu almasjid alharam, wasiukaribia msikiti huu, pengine amechukua hapo kwamba qarina. Wallahu tabaraka wataala a'lam wa ahkam. Lakini maulama wengine hata hao wa kiibadhi moja moja, Sheikh Said Qanubi yeye anaona hapana, yeye kaenda na kauli ya jumhur kwamba si najisi hakika hawa, hata hakuna mtu najisi hakika yeye mwenyewe binafsi yake. Hii kauli ya Sheikh Said Qanubi kwamba hakuna mtu ambaye kwamba yeye mwenyewe dhati yake ni najisi, na hii ndio kauli ya jumhuri ya umma, maulama wa umma. Mimi napenda kauli hii kwamba mtu hawi najisi kwa hakika. Najisi yale ni maumbile anazaliwa nayo mtu. Ingawa watu hawa kuepuka ni bora, kwa sababu wao wenyewe hawajiepushi na najisi. Kwao haja ndogo si kitu kizito sana, nafahamiana, ni kitu cha kawaida tu, hawajui kunawa. Kwa hivyo kuepuka ni bora kwa sababu hiyo, lakini si kwamba wao wenyewe ni najisi. Kauli baadhi ya maulama kama nilivyokuambia, si wote. Kwa hivyo ikiwa si Mkristo wala si Myahudi, huyo usimweke nyumbani kwao kabisa, jiepushe naye, kwa sababu kujitoa katika hizi shubha na khilafu za maulama. Ikiwa ni Mkristo au Myahudi, taban Qur'ani imewapa hukumu maalum hawa ahlul kitab. Na kuna watu wanajiuliza, kwani hawa Wakristo tuliokuwa nao sasa hivi ndio ahlul kitab? Jawabu, naam, ndio. Imetokea khilafu maulama, lakini kauli aliyohaki Sheikh Khalili na dalili alizozitoa ndio hawa hawa. Nini kwa ushahidi wake? Kwa ufupi tu, maana yako kaeleza mengi. Ushahidi ni kwamba kama ndo hawa, kwa sababu wakati ile Qur'ani ilipokuwa inateremka kwa Mtume, Mtume alikuwa yani Qur'ani inawahubiri wale kwamba ahlul kitabi, ahlul kitabi, wale wasema za Mtume, na wale wale kabla yao ndio wale wale waliosema kwamba kuna miungu mitatu, ndio kama hawa. Unafahamu eh? Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wamekufuru wale ambao kwamba wamesema nani kwamba Mwenyezi Mungu akagawika mafungu, akagawika sehemu tatu, Trinity, Baba, Mama, Baba, Mwana, Holy Ghost, Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ilikuwa inateremka Qur'an vile, hawa hawa ndio hawa wenyewe kuweka misanamu yao ndio hawa. Kwa hivyo ni ahlul kitabu wamepewa hukumu maalum khas kwa sababu ya zile kwamba huko nyuma waliteremshiwa kitabu na baadhi athari za dini ya haki zimo katika dini yao, si kwamba kila kitu wanachokisema ni batil. Wanakubali Mungu yuko mmoja, alafu nakwambia nagawika sehemu tatu. Haya, Mungu mmoja akagawika sehemu tatu. Kwa hivyo ni hivyo. Kwa hivyo kifupi, akiwa Myahudi au ni Mkristo hakuna mushkila, isipokuwa hatatia udhu. Lakini ikiwa ni hao wengine wasiokuwa hao, basi bora kuepukana nao, hata kuweka wafanya kazi wa ndani usiweke. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.